Huku taifa likiendelea kupambana na ugonjwa wa corona ama virusi vya corona, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na kamishna Abdi Jaldesa wanawataka wakaazi kutohudhuria mazishi na sherehe za harusi kwa pamoja. Mwanahabari wetu John Wanyama sasa anaarifu zaidi.
Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa kila mmoja anajilinda kutoambukizwa virusi vya corona. Viongozi wanawataka wakaazi kutowatembelea wagonjwa wao wakati wamelazwa hospitalini kwa matibabu ya magonjwa tofauti. Kulingana nao, hospitalini ndimo mahala pa wao kuambukizwa iwapo kutazuka corona.
Unajua zingine tunaenda kuketi hapo kwa hospitali ni kama tunaenda kuongeza dawa, na hata wewe sio daktari na hata wewe sio nurse, kazi yako tu ni kupiga nduru usiku, oh, kuja angalia. So please, because of the situation ambayo tuko, tumesema one person per visit per day, na ikiwezekana sio necessary.
We are going to start at the lowest level by training the community health volunteers and the chiefs and assistant chiefs so that they can help, first of all, through prevention.
Parents, when your children come home, let them also quarantine at home. It will be a loss for us as a country and a government to have released children from schools. Then you find groups of 20 children in the villages and in estates loitering around. It will defeat the whole purpose again of us closing schools. Bado tunahimiza watu wanafanya biashara ya matatu na transportation, hasa wale wanafanya usafiri nje ya kaunti hii. Tafadhali weka orodha ya wasafiri ambao wanatoka hapa labda kwenda Bungoma, hapa kwenda Nairobi, vile mmeambiwa, pamoja na namba zao za simu.
Wale wanaopenda sherehe za harusi au kuhudhuria matanga ya wapendwa wao huenda wakakamatwa kwa kuhatarisha maisha yao. Watu wakitangamana wakiwa wengi wanaweza kurahisisha kuenea kwa virusi vya corona iwapo mmoja wao atakuwa navyo.
Yule kichwa ngumu tutapeleka kwa mstaibara na atachukuliwa hatua obviously, kama ni kazi rahisi.
Na tafadhali, kama unataka kukufa usiue watu wengi, wewe panda kwa miti juu, ama namna gani? Sasa wewe unataka hiyo hatutaruhusu bana, hatutaruhusu hiyo, tumesema na tunasema kwa manufaa ya watu wengi. Maneno ya mazishi vile county commissioner amesema, na maneno ya harusi, tafadhali, tunajua watu wengi wangependa kwenda kumsindikiza mtu amekufa, kwa sababu ni mtu yao, ni rafiki, ni jamii, ni mtu wa uhusiano wa karibu. Lakini kwa sababu ya hii janga ambayo imetupata kama taifa, tafadhali tusingatie, tusije tukapoteza watu wengi kuliko wale watu tayari tumepoteza kupitia kwa labda magonjwa na mambo mengine.
Pia tumewauliza madaktari iwapo ugonjwa huu unawaathiri watoto, kwani kufikia sasa hakuna kisa hata kimoja kimeripotiwa cha watoto kuathiriwa au kufariki.
Up till now, we haven't seen many cases in the children, and mortality is almost nil. They said about 0%. It may be because they are less exposed, and maybe their system, immune system, is capable of generating sufficient antibodies or defense mechanism against the infection. And that may be the reason why the children are not that much affected.
Hospitali mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu zimejiandaa kukabiliana na janga la ugonjwa COVID-19.
We have also gone further to set up an isolation ward. Right now we have a ready isolation ward. We have done benchmarking even with the hospitals that are around so that we are at par. We are in talks so that we can work as a team.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin.